Mtazamaji na msikilizaji wa Maalim Media, karibu sana kwenye mahojiano yetu maalum kabisa haya. Tuko na mgeni wetu ambaye yeye leo ndio ambaye tumemweka mtu special na ndio mtu wa kwanza kabisa kutufungulia kwenye TV yetu. Kwa mara ya kwanza kabisa tunakuletea huyu, tukimuita Superwoman tu haitoshe, tuseme Simba labda inaweza ikawa, au sije ukawa mshabiki wa Yanga nikawa nimeharibu. Amna, au Simba inaweza kuwa tu. Ni mshabiki wa Simba eh?
Simba.
Basi sawa. Kwa kwanza tu leo watu wangependa kufahamu wewe ni nani. Inawezekana nikawa nasema Simba, lakini nyuma yako kukawa kuna vitu vingine. Tuambie wewe ni nani, alafu tuambie unajihusisha hasa na nini, ndio tuanze mara moja.
Aha, mimi kwa majina naitwa Lea Gawaza. Ukiniuliza mimi ni nani, mimi ni mwanamke, lakini vile vile mimi ni mama na ni mke wa mtu, na ninafanya kazi zangu zile ambazo zinaniwekea ugali mezani, lakini vile vile ninajihusisha na mambo ya kijamii, hasa hasa masuala ya wanawake. Ndiyo.
Katika utambulisho wako sijaiona moja hiyo ambayo inakupa utawala mkubwa sana. Ni mama sawa, lakini ni afisa.
Aha, okay. Ndio maana nisema kazi inaniwekea ugali mezani. Mimi ni afisa tarafa Misunkumilo. Ndiyo.
Tuanzie kwanza kwenye hii ya mama. Mwanamke, mama, shangazi, bibi ni wale wale mmoja tu. Wewe kazi zako unazozifanya hizo hususan za kiserikali, ukizileta kwenye familia huko hali ikoje?
Kwa kweli kazi zangu zile za ambazo ndo nimeajiriwa kwazo au ambazo nazifanya, kuna mipaka. Ukiwa unaweka mipaka ya kazi na mipaka ya familia zinawezekana, kwa sababu ukitoka na vile ulivyokuwa kazini ukaingia nyumbani kwa wanawake, huwa ndoa nyingi hazi work out, kwa sababu nyumbani unatakiwa kuwa chini ya mtu. Kuna wale tunaita wakuu wa kaya. Kwa hiyo sisi ni wakuu wa kaya wasaidizi. Unatakiwa kuhakikisha kwamba unatii, unaobey, unakuwa chini ya mtu. Kwa hiyo kazini kule inawezekana usiwe chini ya mtu, lakini ukifika nyumbani unakuwa chini ya mtu. Kwa hiyo unapaswa kuwa mtii.
Lea ni mama, mama watoto wangapi?
Nina watoto wawili ambao ni Bright Rich mvulana na Brilliant Faith msichana.
Hao. Na unaishi nao?
Ndio naishi nao.
Ni mbona kubwa sana. Sasa baba
Baba pia yupo.
na yeye unaishi naye?
Yes, naishi naye.
Tuanzie hapo. Kwa wewe yani ukiamka asubuhi ratiba yako jinsi ilivyokaa mpaka ile unaondoka unaenda kazini na muda wako wa kutoka kazini, ratiba zako anazikubali vipi?
Kwa kweli anakubali kwa sababu ni mtu ambaye ananisupport sana. Na ili akubali zaidi nahakikisha kwamba ninafanya majukumu yangu kiasi cha kutokumkwaza, kwamba labda majukumu yangu ya nje na nyumbani yananisababisha nisifanye majukumu yangu vizuri ya nyumbani. Kwa hiyo mimi naamka asubuhi, cha kwanza ninamuomba Mungu. Baada ya hapo ninafanya kazi za ndogo za pale nyumbani na kuanza kujiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Na pia muda wa kazi unafahamika hasa wa serikali.
Kabla hujaenda kwanza, kazi ndogo kama zipi? Inawezekana mtu akawa anajiuliza kazi ndogo au anaosha osha vyombo anafanya nini?
Kazi ndogo. Yes, vitu kama hivyo. Ukiamka, ukisali, kutandika kitanda, kusafisha chumba, toilet, ukitoka nje, kazi kama kuosha vyombo, kuandaa watoto, ni kazi ambazo nazifanya kila siku. Ehe, kutegemeana na siku. Kama leo masaa kwa muda niloruhusu, unaruhusu kufagia uwanja, kufanya nini, zile kazi, kuandaa nguo za watu wote. Ni kazi ambazo nazifanya kila siku.
Kwa hiyo yani tuseme afisa ameamka amewaandalia watoto wake nguo za shule.
Ndio.
Hauna dada wa kazi?
Dada wa kazi ni naye.
Tuanzie hapo kwenye majukumu haya ya kila siku ambayo unaamka asubuhi ufanye udeki ufanye nini, vipi kuanzia hapo? Baba anatakiwa apate chai afanye nini, au ni majukumu ya dada kule?
Hayo ni majukumu ya mke. Ukimwachia dada, kuna sehemu tunaachiana, lakini ukimwachia dada kila kitu atakusaidia mpaka vitu vingine ambavyo hakuwa anapaswa kukusaidia. Kwa majukumu kama ya mume ni majukumu ya mke ambaye ameolewa pale.
Na mimi kama mwolewaji, mimi kama mke wa mume wangu, napaswa kufanya yale majukumu ya mke. Ehe. Na dada kama atakusaidia, kwa mfano unapika tuseme. Kama napika, dada akisema ameandaa baadhi ya vitu, alafu mimi nikaja kupika mwenyewe, na mimi nimeshiriki kwenye uandazi wa kile chakula.
Okay. Sasa turudi hapa, wale watoto wawili, unamwona mama anaenda kanisa, anaenda kazini, anarudi, anaenda kazini, anarudi. Wewe kama mama unawaona wapi watoto wako katika mazingira yale ya mama anaondoka? Maana mara nyingi baba ndo tunaona mtu ambaye kutoka kwenda, sasa mama ndo afisa sasa tarafa.
Dunia imebadilika, imebadilika kwa kiasi. Kwa sababu kwa sasa wanawake wengi wanafanya kazi. Kama sio mtumishi basi ni mfanyabiashara. Wamama ambao utawakuta nyumbani ni wachache sana. Kwa hiyo kwa watoto wangu kuniona mimi kama mtumishi, kwanza wameshazoea kwa sababu wamezaliwa, kimaliza tu miezi 3 wanaona mama anaenda kazini. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanakuwa wamezoea. Lakini kitu ambacho nakifanya sana ili wao waendelee kujisikia vile, ninajitahidi sana kuwa mtu mwema, kwa sababu mimi naamini sana watoto hujifunza kwa kuiga. Yaani mimi nilivyo 75% ni mama yangu. Yaani ukiniona mimi umemwona mama yangu 75%. Zile 25% ndo zinabaki zinachangiwa na mazingira, nyumba za ibada, shule. Lakini 75% ni mama yangu kabisa. Kwa vile ambavyo natamani watoto wangu wawe, inabidi mimi niishi hivyo. Kwa hiyo na wao wamezoea, lakini pia najitahidi sana kuwa mtu mwema ili watoto wangu waweze kuwa kama mimi.
Ile asubuhi unamwandalia kila kitu umeandaa. Turudi kwenye chai pale. Anapendelea nini baba, watoto na wewe mwenyewe pia? Unapenda nini wewe ukiandaa una feel sasa hapa nimewacha na amani?
Okay. Sisi mara nyingi tunatumia vitafunwa. Unakuta chapati kama umezipika usiku zinaweza zikalika asubuhi. Lakini vile vile vitafunwa light, kama unakuta kuna mayai, kuna kitu ambacho ni cha haraka muda huo. Watoto wangu wanapenda, na chai ni yoyote ile. Hata kama nimechemsha labda miogo na chai ya rangi wanakula. Ikiwa ni chai ya maziwa, mkate, wanakula. Chochote kile ambacho nitaandaa kwa ajili yao, lakini huwa najitahidi sana niandae kitu chepesi zaidi kwa ajili ya muda.
Ulishawahi kumshuhudia baba wa watoto akiwa amekasirika?
Sana.
Unafanyaje kumweka sawa?
Kwanza akikasirika siongei.
Wewe sasa.
Yaani siongei, na nyamaza kimya. Kwa sababu akikasirika mimi nikaongea huwa naamini naichochea ile hasira.
Na ukikaa kimya si anaona dharau hii tena.
Hapana. Yaani unajua kuna ile namna fulani unakuwa kama uko cooperative hivi. Yaani ni unamsikiliza mtu lakini haujibu yale majibu, kwa sababu ukijibu yani anaona kama unampanda kichwani. Kwa hiyo unakuwa yani unasikiliza, sio kama haujibu basi unaendelea na vitu vyako, unamsikiliza lakini haujibu vile vitu, kwa sababu ukimjibu kwa wakati ule, jibu lolote utakaolitoa atalitumia dhidi yako, kwa sababu ataona kama unapanda hivi.
Sasa kile umekaa kimya, sawa umempa sikio na nakuona kabisa ushirikiano upo. Lakini anaona, sasa mbona anijibu, ananidharau, ananionaje huyu?
Sasa mtu akiwa anaongea tena amekasirika, utajibu nini hapo? Kwa sababu ile ni hasira, sio yeye.
Mwisho wa siku sasa umekaa kimya mpaka dakika za mwisho, maana yake mnamaliza vipi?
Baada ya kimaliza kutoa ile sumu yake, samani huwa inasolve vitu vingi sana. Ama nimekosea au sijakosea, nitasema samani kwa wakati ule.
Yaani wewe afisa unasema samahani hapo, upo ndani ya ndoa, samahani.
Yaani huwa afisa ni nje. Nyumbani mimi ni mama tu kama mama mwingine. Yaani mimi ni mke kama mke mwingine yote.
I say.
Yaani samahani mume wangu na sitarudia tena, naomba unisamehe sana. Wakati akiwa amerudi kwenye hali ya kawaida, ndio unaweza ukaja kumwambia unajua siku ile yani ulifanya hivi na hivi, lakini mimi nilikuwa naona kama ile sio sawa. Lakini useme unanionea una nini, ugomvi unaweza ukawa mkubwa.
Sawa, haya huwa yanatokea kwenye familia. Kwa mfano wewe mkagombana yakashindwa kueleweka kabisa, wewe unayamaliza wapi? Na ndio ya familia.
Yani imeshindikana kabisa.
Yaani mwendano umejaribu kujishusha ukae kimya, nini mambo yamekuwa magumu, yani unaona bado kavimba, baba haelewi yani.
Yaani hapo tena sasa nafikiri nahitaji msaada wa Mungu. Huwa napenda sana kuomba.
Huna wa kumshirikisha zaidi ya Mungu.
Yaani nafikiriki nikiomba napata majibu zaidi ya nikimshirikisha mtu, kwa sababu mkigombana, wewe ukimshirikisha mtu mtasameheana, lakini yule mtu anaweza asisamee. Kwa kama utamshirikisha mama au wakwe au ukawashirikisha rafiki zako, wewe utasameheana naye, si unakaa naye hapo kila siku na mmegombana, lakini yule mtu kule anaweza akawa hajamsamehe. Kwa hiyo utaendelea kuishi na mtu ambaye anakasirikiwa na watu wengi ambao ni wa karibu yako kwa sababu yako mwenyewe, labda kwa ajili ya kuwashirikisha, lakini dhoruba huwa haidumu. Ukiipa muda, ukijipa muda ukatulia, huwa inapita.
Nikurudishe nyuma kidogo. Mlikutanaje yani na baba?
Mi bwana, mume wangu nilikutana naye chuo. Nakumbuka tulikuwa na mwalimu wetu mmoja Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Alikuwa ni mwalimu wetu, akatupanga kwenye group discussion moja. Kwa hiyo na mimi nilikuwa napenda kutengeneza juice. Natengeneza juisi, nakumbuka ilikuwa ya ukwaju, na rosera, tangawizi na ubuyu. Na baadaye naigandisha, naenda nayo kwenye group discussion. Na wapa tu wenzangu, nilikuwa siuzi, bure tu, yani wale group members wangu na kuwa na mabobo yangu na wapa juice.
Bure tu.
Kwa hiyo ile juice ikanifanya wale watu wakawa wananifahamu, kwa sababu wenzangu walikuwa wanakuja mikono mitupu, lakini mimi nikawa natengeneza juice, nagandisha, nawapelekea, nawapa bure, free. Kwa pale wakaanza kujua huyu dada anataka juice, kwa hata usipokuwepo watakwambia yule Lea anaita juice. Kwa pale ndo nilikutana na mume wangu, lakini tulikutanishwa baada ya kuwa group discussion moja ambayo tulipangwa na Albert Chalamila.
Kipindi hicho unasomea nini?
Kipindi hicho nasoma Bachelor of Education Arts Geography Kiswahili.
Wapi? Mbona kama Iringa?
Umo umo.
Ni chuo gani hicho?
Chuo Kikuu Iringa.
Tumaini. Okay. Sawa, zaidi mlikuwepo kwenye discussion. Discussion mkadiscuss na maisha.
Discussion, discussion, discussion.
Uliwezaje kumudu sasa mahusiano wakati huo huo mnaendelea na elimu?
Ase. Yaani ni kwa sababu ya maisha ambayo pia nimekuwa yalikuwa yananifanya nakomaa. Kwa nikawa naweza kumudu kwa sababu natengeneza mipaka. Maisha ya shule na mahusiano.
Sasa nikikuangalia na kuona wewe kama mpole.
Kisha
Alianza yeye au wewe?
alianza yeye actually.
Ilikuwaje hiyo? Yani tupe angalau picha hadi siku hiyo, hadi picha ilikuwaje? Yani mapokeo yako sasa.
Ilikuwa hivyo, alikuwa ni mtu mpole, anaonekana mpole, mkarimu. Yani nilikuwa nikimwangalia namuona 5 years, 10 years, 15 years. Naona mtu. Kwa hiyo alikuwa mpole, mpole, mkarimu.
Unaweza ukatupa picha yani alivyo, hatumfahamu yani jinsi alivyo.
Mbona anafahamika sana, yupo.
Inawezekana wewe unamfahamu, sisi.
Ni mkaka, ni mkaka, ni mkaka. Mkaka mrefu, mweusi fulani hivi, hivyo.
Pole hivi.
Mpole, mpole sana.
Unapenda kuoneonea kidogo hivi.
No, yani ni mpole, sio mpole kwa maana ya kwamba yani mpole hivyo, lakini appearance yake ukimwona ni mtu mpole hivi.
Kuna vitu anavyovipendelea hasa kipindi kama hiki hivi tupo kwa wapenda nao.
Yule ni mtu wa mpira, mpira. Yani unamaanisha kama kipindi hiki cha
Kama hiki cha Valentine hiki, namna fulani anabadilisha mazingira ya nyumbani pale au hata mawasiliano. Bwana, hiki kipindi hiki kina mambo wewe.
Valentine ni kila siku kama ukiamua.
Okay.
Ila kama utakuwa unaiwekea ni February, utakuwa unasubiri February mpaka February nyingine.
Bana.
Lakini ukiwa unaamua kusikilizana, unaamua kupendana na mtu, Valentine ni kila siku.
Okay.
Umtendee mtu kitu ambacho atafurahia, ataridhika na ataona anapendwa. Kwa hiyo na huwa iko wanawake ni kama incubators. Unachompa ana multiply anakurudishia. Kwa hiyo kama nimepewa utulivu na multiply inarudisha.
Mtaani huko unafahamika kama mwanamke ambaye mpambanaji sana, unaunganisha wanawake sana. Kwenye hili limekaaje? Yaani wewe mwenyewe huwa inakujia nini mpaka unaamua unafanya vitu kama vile wanawake Worth Women na mengine?
Kwanza na nilianza kwa kuunganisha watu chini ya Katavi Worth Women, na watu hawafahamu kama Katavi Worth Women haikuwa Katavi Worth Women kabla, ilikuwa Worth Teachers, kwa sababu mimi ni mwalimu kwa taaluma. Kwa hiyo niliwahi kwenda kwenye one of the event aliandaa Zamaradi Mketema, ilikuwa inaitwa Wonder Woman by Zamaradi Mketema. Na kwenye ile event niliwahi kufika kidogo. Kwa wakati MC anaanza kufanya ile shughuli, akamkaribisha mtu, akasema mtu yoyote ambaye anaweza akaja hapa mbele akaelezea namna alivyofika hapa. Mimi nikajikuta tu nimenyosha mkono, nikaenda pale mbele nikaelezea nilivyofika. Watu walipenda sana, na hata Zamaradi alivyofika aliambiwa kuna dada hapa, alianza. Kwa from there nikawa najiona humo, lakini pia nilienda pale nikakutana na one of mwezeshaji Dr. Eli. Aliongea vitu ambavyo nilivyotoka pale nilikuwa najisikia nimebadilika hivi. Nikaanza kusikia yani kama kuna thamani fulani imepandishwa. Kwa hiyo ndo neno worth lilipotokea. Kwa hiyo kutokea pale nikawa na Worth Teachers kichwani, lakini sikuwahi kuifanya popote. Nikawa ninayo na naandika mipango mingi kuhusiana na Worth Teachers, wakati sijui itafanyikaje, itafanyika wapi, lakini nilikuwa naandika. Kwa hiyo nilivyofika hapa Katavi sikuwa na mtu yoyote ninayemfahamu zaidi ya wanaume wawili tu ndio nilikuwa nawafahamu wakati nafika hapa. Lakini nikaanza kujifunza kutafuta watu mmoja mmoja, kutana na mtu unamsalimia, unaitwa nani? Mimi naitwa Lea. Nikaanza hivyo hivyo kidogo kidogo. Baadaye ndo nikatengeneza group la WhatsApp, na ile kwa sababu ilikuwa nimeshafika kwenye maandiko mbali, nikaanza kidogo kidogo. Haikuwa rahisi kufikia ambako tumefika leo, lakini tulifika.
Okay. Umeanza kwa group la WhatsApp, nini kilifuata? Maana mwisho wa siku tukaja kuona sasa kuna kumbini, matukio.
Sasa ili tukio ambalo nyinyi mmeliona sana ni tukio la tano. Lakini matukio yalianza mwaka 2022.
22.
Mwaka 2022 ambako wakati huo hata management haikuwa hivyo. Baadaye baada ya matukio kama mawili nilikuwa na dada mwingine, dada mmoja ambaye anaitwa Generose Kamsini, ni mhasibu wa Katavi Worth. Kwa nilikuwa naona namna yake ya utendaji kazi, naona namna ya maisha yake, anampenda Mungu, anapenda watu, nikamteua kuwa mhasibu.
Kwa sababu tu ya hizo imani.
Yes.
Okay.
Kwa nilivyomteua kuwa mhasibu tukio la tatu. Kwa unajua mkiwa angalau mko wengi mnashare vitu, ndio ikaanza kwenda hivyo.
Okay.
Tukio la tatu, la nne mpaka ile la tano la Jipe Muda.
Kuangalia wakati huu hapa huu. Kuna wale wazazi, kuna wale walezi wanakaa na watoto wao. Katavi yetu hii ipo na tatizo la udumavu kwa asilimia kubwa. Unaweza kusema nao chochote?
Ndio, naweza kusema nao kwamba changamoto sio chakula. Udumavu, changamoto sio chakula. Changamoto ni namna tunavyokula. Tunalima huku, tuna mazao mengi sana, lakini namna tunakula ndo changamoto. Elimu inaendelea kutolewa, ni watu wawe radhi kuendana na hiyo elimu. Unapofundishwa kwamba unatakiwa ule wanga, ule protein, ule vitamin, ule yani ule mchanganyiko wa sahani, watu waichukue na kwenda kuifanyia kazi, kwa sababu vitu vyote vinapatikana hapa Katavi, vyote. Changamoto tu ni ule nini na nini. Unakuta mtu anakula wanga tupu au anakula protein peke yake au anakula makundi mawili. Sasa kila chakula katika mwili kina kazi yake. Tunapata udumavu kwa sababu kuna baadhi ya vyakula mtu anakuwa anavikosa, sio kana kwamba havipo, vipo. Na hata kama kwenye soko letu bado bei zetu za huku sio bei kubwa sana kiasi za kushindwa kuzifikia, isipokuwa mtu anashindwa kula vile kwa sababu tu ya uelewa, au mara nyingine ameeleweshwa, lakini kuna mazoea yale kwamba mimi nishazoea asubuhi tutapitisha pasi, mchana tutakula ugali na maharage, labda usiku nitarudia chakula kile kile, lakini anacho, sio kana kwamba hana, anacho.
Tunapata samaki huku, tuna dagaa wa kutosha, tuna vyakula vyote. Lakini mboga za majani pia zinalimwa, zipo tena, bei yake ni nafuu sana kuliko mahali pengine popote.
Au hatujui wanga ni nini na protini ni nini?
Ndio elimu inaendelea kutolewa, lakini sasa changamoto ni kwamba mtu anataka mazoea, ang'ang'anie vile vile, yeye huwa anakula hivi. Changamoto iko hapo.
Basi mimi nikushukuru.
Asante sana, nashukuru sana, asante sana.
Bwana mtazamaji wa Maalim Media, ni kushukuru sana kwa kuwa na sisi kuanzia wakati tumeanza mpaka hapa tumefikia, ndio tumefikia mwisho. Nilikuwepo na afisa tarafa hapa Misunkumilo. Mimi naitwa Dennis Mkakala.